Tatua mgogoro vizuri sana. Namna nilivyotatua ni kwamba huwezi kuitoa bajaji kwenye barabara kuu kwa sababu ya daladala. Kwa sababu nikiitoa bajaji naye atagoma. Sasa ili iwe mchakato huru, wote warudi barabarani, alafu tutatatua kwa njia ya amani. Lakini ukinipangia mimi nikusaidie wewe na wewe umenipangia mimi kwa migomo, usitarajie kwamba utaniona kwenye huo mgogoro. Ituwa oye! Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo wakiendelea waache waendelee, nimewapa masaa machache. Alafu tutaelezana vizuri asubuhi. Kwa sababu zile leseni wanazofanyia biashara ni za kwetu. Kwa hiyo hayo hayana shida ndugu zangu wananchi. Lakini jambo la pili, kuna wasema hovyo wanaendelea kwenye miji yetu, wakiendelea kuleta tahamaki kwenye mji. Tulizuia matangazo ya misiba yaliyokuwa yanapita humo mabarabara, huko kwenye mabarabara, nafikiri na huko hayapiti tena, si ndio? Kwa sababu ilikuwa mtu mmoja aliyekufa anatangazwa mara 7. Sasa ile ilikuwa ni kutishia uhai. Wengine wameendelea kusema kwamba hii Mbeya imejaa corona. Naomba niwaambie ukweli, kama mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, Mbeya iko salama sana. Mbeya iko, maana wengine wanakwenda kwenye makaburi wanasema ona makaburi yamejaa. Sasa eneo la makaburi utaki kijae nini? Utaka wajae walio hai? Wengine mara oh mochwari kumejaa. Sasa kuisaidia serikali, si ukatenge chumba kimoja kwako kiwe mochwari. Ituwa oye!